Habari ya kushinda ndugu zangu wapendwa, anayeongea hapa ni kaka yenu, ndugu yenu, mtoto wenu Zablon Mbaya Kitao. Mimi nashukuru kwa kupata fursa hii leo kuongea na nyinyi ndugu zangu, wazazi wangu, wakubwa kwa wadogo. Kwanza kabisa wacha nichukue fursa hii kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kuongea na nyinyi leo hii. Si kwa uwezo wangu bali ni kwa uwezo wake Mungu anaishi na kutawala kunipa fursa hii ya kuongea na nyinyi. Kwa unyenyekevu naomba wana Mnarani, ndugu zangu nyote ambao mnakaa maeneo ya Mnarani kule, mimi nimejitolea kutafuta kiti cha Mnarani na naendea nafasi ambayo ni ile ya chini katika uongozi ambao ni nafasi ya MCA. Labda hii nafasi haiwezi tafutwa na mtu mmoja kama venye watu wanadhania. Hii nafasi inatafutwa na jamii nzima ama na eneo zima la Mnarani. Kitu ambacho ningetaka kuwaombeni watu wa Mnarani, kama ndugu yenu, kama mtoto wenu, muweze kuniunga mkono katika hii safari yote, kwa sababu hii safari inahitaji watu. Kiti cha MCA kinahitaji watu kwa sababu watu ndio hupiga kura. Kwa sababu tuna malengo ya kuweza kubadilisha maisha ya watu wa Mnarani. Hivyo basi nawaombeni watu wa Mnarani tuweze kushikana mkono, tuweze kushikana bega kwa bega, tuweze kutembea pamoja katika safari hii, ili hichi kiti cha Mnarani tunapokipata tuweze kusaidia watu wa Mnarani kwa jumla, kwa sababu tukiwa tumeshirikiana tutaelekezana, tutaongozana na hatimaye tutashinda kwa pamoja, ili huu ushindi usiwe wangu tu, bali uwe ushindi wa watu wa Mnarani, uwe ushindi wetu sote. Tubadilishe Mnarani sote, si mimi peke yangu. Mimi peke yangu siwezi. Mimi nikisema naweza nitakuwa nadanganya, lakini mawazo yako, mawazo ya mwingine, mawazo hasa mawazo yako wewe ambao unanitazama saa hii, mawazo yako wewe ambao unaangalia video hii, najua yatachangia pakubwa, itakuwa changizo kubwa katika ile safari yetu. Hii safari inakuhitaji wewe, huu uongozi unahitaji changizo zako wewe, ili Mnarani iweze kubadilika, kwa sababu tuko na mambo mengi ambayo tangu ugatuzi hajawahi angaziwa. Tukiangalia vijana tu wale ambao hawapati nafasi za kwenda vyuo vikuu ama high school, wanaishia tu kuwa mabodaboda. Tukiangalia saa hii competition ya bodaboda, kila mtu akimaliza class 8 or form 4 anakuwa bodaboda. Je, miaka 5 ijayo hao watu wote watakuwa wapi? Kwa sababu kila mtu atakuwa na pikipiki yake. Je, kila mtu akiwa pikipiki yake, nani atabeba hao watu? Kumaanisha kazi ya bodaboda itakuwa imeisha. Lazima tuwezeshe watu wetu, lazima tuwape watu wetu ujuzi ili waweze kushindana na wale watu wengine ambao wanakuja. Lazima tuwape hao watu wetu. Kuna nafasi za vocational training ambao watu hujifundisha ujuzi wa upishi, wengine mambo na saloon, wengine plumbing, mechanics, masonry. Kuna nafasi za kazi zinajitokezea. Kwa mfano tu katika eneo letu la Mnarani, wacha tusiende mbali, kuna kampuni inaitwa Centum. Centum inajenga nyumba kuanzia Vipingo kuja mpaka Mkwajuni hapo. So hizi nyumba zote zinahitaji mafundi, mafundi wa kujenga, mafundi wa wiring, ha? Mafundi wa plumbing. Je, watu wetu tumewatayarisha na ujuzi unaofaa ili waweze kunyakua hizi kazi? Ama tuko pale tukikaa kama viongozi tuje tungoje tuseme hizi kazi zinachukuliwa na watu wageni, hizi kazi zinachukuliwa na wabara? Hiyo ndo sisi ndo tunajenga watu wetu tuweze kuwa tuache wakilaumu kuwa kazi zinachukuliwa kwa watu wa nje. Lakini je, sisi kama viongozi tumeweza kutayarisha watu wetu kuja chakua hizi nafasi? Ni mimi na wewe tuweze kuelimisha vijana wetu waende katika hivi vyuo ili waweze kupata hivi vibali.
Waweze kushindana na wale watu wengine kutoka nje. Yule mtu akitoka kule upcountry akija fika Mombasa, akija fika Kilifi, akifika Mnarani, akisema yeye ni plumber, pia sisi tuna plumbers wetu. Akisema yeye ni masonry, pia sisi tuko na masonry wetu. Akisema yeye ni mechanic, sisi tuko na makanika wetu hapa. Kwa hivyo ni kazi yetu sisi sote tuweze kusema, tuweze kufuta ile notion ya kusema sisi ni watu wa kuonewa, sisi ni watu wa kukaa nyuma nyuma. No, tuweze kujitayarisha kutafuta hizi nafasi. Unaweza kuwa bodaboda lakini part time, ili kutokezea kazi ya wiring wewe unaingia pale. Unaweza kuwa bodaboda lakini kutokezea kazi ya plumbing uko pale. Hiyo ndo Kenya ama hiyo ndo Mnarani tunayotaka sisi. Maanake nikisema mimi kama kiongozi nitaajiri watu wote kazi, nikipata uongozi nitakuwa nawadanganya, na singetaka kuwadanganya watu wangu wa Mnarani kwa sababu mimi ni kijana na bado nina malengo makubwa. Sikuwa natafuta UMCA tu, no. Nataka baadaye tuje tutafute vyeo vikubwa, na kama leo hii nitasimama niwadanganye watu wa Mnarani, nikija wakati ule ningetafuta keo kikubwa, je, watu wataniamini? So nataka kujenga jina ambalo litakuwa hapo baada ya miaka, baada ya 2027, 2032 na izidi kutafuta zile ngazi kubwa kubwa, kwa sababu tunasema tukiamka tu tulikuwa tukiona viongozi majina tajika, pia sisi tunaweza tengeza majina tajika. Mimi naamini watu ndo wanafanya watu wafikie pale, na kama nyinyi mtanisupport tutafikia pale kwa kutajwa na watu wengine. Kwa hivyo kitu ambacho naomba mnishike mkono, tuweze kutembea pamoja, tuweze kuelekezana, na hakika tutafika pale ambapo tunalenga, kwa sababu kila kitu tukiweka Mungu mbele, zile nia zetu tuzizingatie, na kila hatua tukisema kila hatua dua, na kwa uwezo wa Maanani, kwa uwezo wa Rabuka inawezekana na tunaweza. Amen.